Lakini leo tunafanya uzinduzi wa kampeni ya siku 16 ya kutokomeza ukatili wa kijinsia. Na hii kampeni ni ya kimataifa. Nasi tukiwa sehemu ya dunia, sehemu ya mataifa mbalimbali, tunaungana sote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni ya siku 16 ikiwa na lengo moja tu la kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa kina mama lakini na watoto pia kwenye jamii yetu. Na niombe swala hili sio la taasisi, mashirika peke yake, liwe ni jambo jumuishi. Kila mwanatarime, kila Mtanzania ahakikishe kwenye eneo lake anatokomeza ukatili wa watoto, akina mama, kwa ujumla wake ukatili wa kijinsia. Tusiachie taasisi na serikali peke yake. Na tukifanya kawa jumuishi wote, wazee wangu wa kimila hapa Ngariba, Mangariba wote tukashirikiana tukaamua tutokomeze, naamini tutafanikiwa. Kwa hiyo inahitaji nguvu za pamoja, nguvu shirikishi. Kila mmoja wetu ahakikishe kwamba ni tatizo kwenye jamii, na kama ni tatizo lazima tuwe na mipango thabiti, mikakati ya kuweza kulimaliza ili tuwe na jamii yenye amani na utulivu kwenye mazingira yetu. Jumuishi. Natambua tunazo jamii, lakini tunao polisi, maana serikali, asasi za kiraia pamoja ambazo najua kuna kina Masanga hapa, najua kuna Kivulini na mashirika mengine. Yote kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana. Na niomba ushirikiano huu uendelee pamoja na jamii yetu. Lakini washukuru wazee wangu wa kimila, mmekuwa mstari wa mbele kunisaidia kutokomeza hili jambo. Lakini naomba sasa tuamue kwa dhati kabisa kwamba tunaamua kutokomeza. Wapo wengine ambao bado wanaendelea, na sisi kama serikali tunatambua, na kwa kupitia njia mbalimbali tumekuwa tukielimishana, lakini pia kukemea. Mfano sasa hivi tunatambua wapo wazee ambao, wapo wanajamii ambao, lakini wapo watu binafsi ambao pia wanashiriki kwenye hili jambo. Kama nilivyosema, kuna baadhi ya mangariba na wao wanashiriki kuendeleza hili jambo. Niombe sana, kama tumeamua iwe shirikishi. Sasa hivi kuna mtindo umeanza, tumeshautambua kama serikali. Wanafanya tohara kwa watoto wa kike, wanawavalisha nguo za kiume kama suruali. Tutawakamata. Naomba tuache hiyo kitu. Lakini tumekuwa tunawavisha mashuka watoto wa kike, tumeshawatairi, tumewakeketa, tunamwagia damu ya ng'ombe tunazochinja usiku kwenye mashuka ili waonekane kama ni watoto wa kiume. Niwaombe sana, hata tohara zile tufanye tohara salama. Tunapofanya tohara ambazo sio salama ni hatari pia kwa magonjwa, lakini pia ni ukatili kwa watoto wa kiume pia. Kwa hiyo ni shauri kama jamii, nikiwa kama sehemu ya jamii, hebu tubadilishe utaratibu, tubadilike, tusibaki kama zamani.
Zipo timu za wanawake ambazo zimetengenezwa, naamini muda si mrefu wataenda kufanyiwa vitu vizuri, nao naamini kwamba watafanya vizuri kwa sababu ya mgodi.
Majina naitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFJ Masanga kama meneja miradi wa shirika. Leo ni tarehe 25 Novemba, ni uzinduzi rasmi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia.
Lakini pia pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuru wazee wa mila ambao kwa namna ya pekee wameshirikiana nasi pamoja na wewe kufanya majukumu mbalimbali katika jamii yetu, ni pamoja na kupinga masuala ya vijana wanaoingia mgodini.
Sisi kama asasi pamoja na wadau wengine tumeungana wote kwa pamoja siku ya leo kwenye siku hii ya uzinduzi rasmi wa kupinga ukatili wa kijinsia, tukitambua kwamba kipindi hiki mwezi huu Novemba na mwezi Disemba sisi kwetu mkoa wa Mara tayari vimeshaanza vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye ile timu ambayo inaongoza kwenye CDC, kwenye kamati ndogo, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ardhi.
Kwa hiyo tumeungana pamoja na serikali kama tulivyoona mkuu wa wilaya amesisitiza kwamba tunahitaji kufanya hiki kitu wote kwa pamoja, kukizuia wote kwa pamoja katika kupinga swala zima hili la ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake pamoja na watoto.
Nimepata muda wa kuzungumza vizuri, nimepita kwenye vijiji mbalimbali kianzia Nyakinuku ambao kwa asilimia kadhaa ule uvamizi umepungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa sisi kama asasi ya ATFJ Masanga tunatoa pia wito kwa jamii nzima na hasa hasa wazee wa mila pamoja na ngariba ambao wao ndio wawezeshaji wakubwa wa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia hasa ukeketaji.
Lakini wazee wetu wamefanya kazi kubwa ya kuzuia vijana wale. Lakini umesema jambo kubwa ambalo wanaanza kufanya wao ni ukeketaji. Niwaombe wazee wangu kwamba jambo hilo sasa limeshapitwa na muda na wakati, tusimamie sasa watoto wa kike tunahitaji wasome.
Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote ambao bado wanaendekeza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Lakini mbali na hilo pia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sina mambo mengi sana ya kusema, ni kushukuru.
Na mwisho kabisa tunatoa wito kwa watoto, kwa sababu wengi wamepata tayari elimu ya madhara ya ukatili wa kijinsia hasa ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni.
Nilichosema meneja wa mgodi tumekisikia na si matumaini tunakisikia kwa sababu kwenye vikao vyetu unahudhuria.
Basi wanapopata haya matukio yoyote yale ya ukatili wa kijinsia au wanavyoona kuna dalili zozote za kuweza kufanyiwa ukatili wa kijinsia, basi watoe taarifa mara moja, hasa vituo vya polisi, kwa walimu.
Na mimi kwa bahati nzuri ni diwani, aliyosema meneja wa mgodi vinafanyika na tunafanya vitu vikubwa ambavyo tunaenda kufanya pia kupitia fedha ya CSR ambayo ulikuwa umekwama na sasa umeisimamia vizuri pamoja na mbunge na mkuu madiwani, ambao pia tunaendelea kwenye kata zetu.
Lakini pia tumeacha nyumba iko wazi ya Masanga, waweze kukimbilia Masanga hadi kipindi hiki chote cha tohara kiweze kuisha.
Baada ya hapo, naomba nikushukuru kwa namna ya pekee, shukuru uongozi wa mgodi, shukuru wazee wangu wa mila, mashirika ya ambayo ni taasisi zisizo za serikali ambayo inajihusisha na kuzuia ukatili wa kijinsia na wanawake wenzangu ambao Kwa hiyo tuweze kuwakamata hawa watu wote ambao wanavunja haki za binadamu, ambao wanapelekea watu waweze kunyanyaswa hasa kijinsia, basi waweze kutiwa mikononi na sheria iweze kushika mkondo wake.
Lakini pia tunatoa wito kwa jeshi la polisi. Hawa watu kuna uwezekano mkubwa sana hawa ambao wanaendekeza vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, kuna uwezekano wa kuwakamata, kwa sababu kama alivyosema mkuu wa wilaya, hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kwa majina naitwa Evodia Matagi, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Life Changing Foundation. Kwa pamoja siku ya leo ikiwa ni uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia wenye kauli mbiu inayosema miaka 30 ya Beijing, tuchague kutokomeza ukatili wa kijinsia. Sisi kama Life Changing Foundation tunatoa wito kwa serikali, wadau na watu binafsi, kwa pamoja tuweze tujitahidi tutokomeze ukatili wa kijinsia. Tusiachie serikali au tusiwaachie taasisi au tusiwaachie watu binafsi, ila sisi pamoja tuongeze nguvu zetu kwa ajili ya kuweza kutokomeza janga hili. Na pia ukiangalia, bahati nzuri, uzinduzi huu umekuja siku rasmi tukiwa tunaelekea katika kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaambiwa tuchague, tuweze kuchagua viongozi ambao watakuwa wanalinda haki za watoto, wanawake na makundi maalum, watu wenye ulemavu pia tusiwasahau pia katika tunapoelekea au tunapokuwa katika hizi harakati zetu.
Mushi ni mkurugenzi wa shirika la Tambua Utu Foundation ambalo tunatetea haki za watu wenye ulemavu, haki mbalimbali za watu wenye ulemavu. Kama tunavyojua, leo tunazindua kampeni ya siku 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana. Lakini tunafahamu kabisa kwamba makundi ya watu wenye ulemavu hususan wanawake na wasichana wamekuwa wakisahaulika, wamekuwa wakiachwa nyuma katika hata harakati hizi za kampeni, wamekuwa wakisahaulika katika kupatiwa haki zao za msingi kama za matibabu, za kwenda shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo leo sisi kama Tambua Utu Foundation tumejumuika pamoja na kampeni iliyoandaliwa na Barrick kwa ajili ya kusema jambo kwamba tumejipanga kikamilifu kuweza kutetea haki za wasichana na wanawake ambao wana ulemavu, ambao wengi wamekuwa wakifichwa ndani na wakifanyiwa ukatili na watu ambao ni ndugu zao kabisa wanaowatunza, kwa sababu wanashindwa kujitetea kulingana na aina ya ulemavu walionao. Kwa hiyo wako kwenye hatari zaidi tofauti na wanawake na wasichana ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo tunasema katika kauli mbiu hii kuelekea miaka 30 ya Beijing, tuchague kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na wasichana ambao wana ulemavu waliofichwa ndani, watolewe waende shule, ambao wanahitaji huduma za kiafya wapewe kipaumbele, wanavyoenda katika watoa huduma mbalimbali wasikilizwe bila kuangaliwa kwamba kwa sababu ni mlemavu. Lakini tunajua kabisa tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Yale matukio ya kuua watu wenye ulemavu kipindi cha uchaguzi tunasema hatutaki kuyaona kwa wakati huu, na tunashukuru kwamba hali ni shwari mpaka sasa, hamna tukio lililoripotiwa zaidi ya yule mtoto asiimwe. Kwa hiyo tunawaambia watu wanavyoelekea pia katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wachague kiongozi ambaye hatavumilia kuona ukatili wa aina yoyote kwa wanawake na wasichana, lakini zaidi sana atakayetoa nafasi kwa makundi ya watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali kushiriki katika kutoa maamuzi katika ngazi za maamuzi kwenye uchaguzi. Watu wachague watu ambao wana uwezo wa kusema na kuripoti. Kama ni swala la ukeketaji, watu ambao wanaweza kuripoti matukio haya ya ukeketaji.
Naitwa Dr. Amini Vasomana, ni DMO au mganga mkuu wa halmashauri yetu ya Tarime DC. Siku 16 tunakuelekea kutokomeza ukeketaji wa kijinsia. Sisi kama halmashauri, kwanza ambacho tunaweza tukasema tumejipanga namna ya kuweza kutoa elimu kwenye shule za msingi na eneo lote la jamii ambalo linatuzunguka. Lakini labda niseme kitu kimoja cha msingi zaidi, athari ambazo zipo kwa ajili ya ukeketaji. Moja wapo ni kiafya, ni kwamba mama anaweza akatokwa au binti anaweza akatokwa na damu nyingi sana, lakini pia binti anaweza akapata kitu kinaitwa fistula.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama kampuni kwa upande mmoja tuna wajibu na taratibu za kuheshimu tamaduni, mila na desturi za jamii katika maeneo tunapofanya kazi za uchimbaji.
Lakini kwa upande mwingine tuna wajibu na taratibu za kuheshimu haki za binadamu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama mgodi pia ni sehemu ya jamii na hivyo tunaona ni muhimu kabisa sisi kuweza kushiriki pamoja nawe katika mkutano huu ili kuhamasisha jamii na viongozi wa kijamii kuhusu madhara ya ukeketaji na kuimarisha juhudi za pamoja ili kujenga jamii inayoheshimu haki za binadamu na hasa haki za watoto wa kike. Kupitia programu ya Marafiki wa North Mara, tumeweza kuzungumza na zaidi ya wanafunzi 800 kuhusu changamoto mbalimbali zinazokabili jamii na kuhamasisha kuheshimu haki za binadamu na utawala wa sheria. Aidha, kupitia programu hiyo pia tumeweza kuwafikia wanawake 300 kutoka vijiji vinavyozunguka mgodi ili kuelewa misingi yetu katika kuheshimu na kulinda haki za binadamu. Ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kuwa mabalozi wazuri wakikemea vitendo vya kihalifu, ukatili na uvunjifu wa amani katika jamii. Katika kampeni hii tunategemea Marafiki wa North Mara kuwa mstari wa mbele katika kukemea ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ni matumaini yangu kuwa baada ya uzinduzi huu tutaenda kuungana kwa pamoja katika kuzuia vitendo vya ukatili wa kijinsia katika maeneo yetu, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka, kutoa msaada wa kisheria kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia na kufanya uokozi ambao sisi kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wetu wanaendelea kutoa huu uokozi kwa hiki kipindi ambacho kinaendelea cha ukeketaji dhidi ya vitendo vinavyoendelea. Ikumbukwe kuwa vitendo vya ukatili wa kijinsia hupelekea kuwa na jamii isiyokuwa na ustaarabu wala usawa na kudidimiza maendeleo katika jamii na nchi kwa ujumla katika nyanja mbalimbali ikiwemo kisaikolojia, kiuchumi na kijamii kwa ujumla. Tunawadhoofisha sana hawa vijana wetu. Lakini niendelee kuwaomba wadau wa maendeleo pamoja na jamii kwa ujumla katika siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia ambazo ndio tunazindua leo hii wa Tarime Rorya, kushirikiana na jeshi la polisi na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ambao wengi mnawafahamu kwenye maeneo yenu wa ukatili wa kijinsia kupitia wakaguzi wetu wa kata wako maeneo mbalimbali, pamoja na askari wa kata pamoja na jamii yote katika kata zote zilizopo mkoa wa kipolisi wa Tarime Rorya. Lakini mwisho ni waombe wazee wetu wa mila pamoja na mangariba ambao mna nia njema na uzalendo kuendelea kukemea vitendo vya uhalifu katika maeneo yenu, kwani nyinyi ndio wenye mamlaka katika hizo koo husika. Na sambamba na hilo, jeshi la polisi linawaomba wazee wa mila wale ambao mnapenda kusuluhisha hizi kesi ambazo zina kila viashiria vya jinai lakini vinahusu ukeketaji, basi hebu wekeni kando yale mambo yenu ya kusema kwamba sisi ndio wazee wa koo tunamaliza kila kitu, mnasuluhisha, nyinyi ndio mahakimu, nyinyi ndio mapolisi. Hebu tunawaombeni sana, pamoja na wale mangariba wenu, mjitoe kwa dhati kupitia uzinduzi huu, basi tushirikiane, tuwaibue wale wote wanaokwenda kinyume na hizi taratibu, ili tujiheshimishe na kuendana na hii sera inavyotaka.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.